Karibu katika habari za kimataifa kutoka hapa Site FM. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina. Ethiopia imeonya kuwa ujumbe mpya unaoongozwa na Umoja wa Afrika unaotarajiwa kutumwa nchini Somalia unaweza kuzidisha hali ya wasiwasi katika eneo la Afrika Mashariki. Hii ni baada ya Misri kusema kuwa ilituma msaada wa kijeshi kwa taifa hilo lililokumbwa na migogoro. Ujumbe huo mpya unaojulikana kama AUSSOM unatazamiwa mwezi Januari kuchukua nafasi ya kikosi cha kulinda amani cha AU ambacho kilitumwa nchini Somalia kupambana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Wasiwasi huo unashuhudiwa baada ya Misri, ambayo kwa muda mrefu imekuwa katika msuguano na Ethiopia, kutuma vifaa vya kijeshi nchini Somalia katika hatua ambayo huenda ikazidisha mvutano kati ya Cairo na Addis Ababa. Misri na Ethiopia zimekuwa na mzozo kwa miaka mingi kuhusu mradi mkubwa wa bwawa la Ethiopia kwenye mto Nile ambao Misri inasema unatishia usalama wa upatikanaji wa maji. Shirika la Afya Duniani limesema Israel imekubali kusitisha mapigano kwa muda wa siku 3 kwa sababu za kibinadamu ili kuruhusu zoezi la chanjo ya polio kwa watoto wa Gaza. Israel inachukua hatua hiyo ili kuwezesha maafisa wa afya kutoa chanjo ya polio kwa watoto katika ukanda wa Gaza. Rik Peeperkorn ni mwakilishi wa shirika hilo kwenye maeneo ya Palestina amesema kulingana na makubaliano, kampeni hiyo ya chanjo itaanza Septemba mosi katika eneo lote la Gaza. Michael Ryan, naibu mkurugenzi mkuu wa WHO, ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu umuhimu wa pande zote kuzingatia ahadi hizo ambazo zimetolewa. Kampeni hiyo inalenga kutoa chanjo ya polio kwa zaidi ya watoto 640,000 wa Gaza walio chini ya umri wa miaka 10. Virusi vya polio huenea kupitia maji yaliyochafuliwa na vinaweza kusababisha ulemavu wa kupooza mwili na hata kifo. Na hatimaye serikali ya Ujerumani imekubali kuimarisha udhibiti wa silaha ili kukabiliana na uhamiaji usio wa kawaida na kuchukua hatua za kukabiliana na kitisho cha ugaidi wa itikadi kali za Kiislamu. Hatua hiyo imetangazwa leo baada ya shambulizi baya la kisu mwishoni mwa juma katika mji wa Solingen. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser amesema marufuku hiyo iliyopo ya kubeba kisu hadharani itaongezwa na msaada wa kijamii wa baadhi ya watu wanaotafuta hifadhi ambao uliandikisha awali kwenye nchi nyingine za Umoja wa Ulaya utapunguzwa. Mtuhumiwa wa shambulizi la Solingen ni raia wa Syria aliyetambuliwa na maafisa wa polisi kama Issa Alhe. Alitakiwa kupelekwa Bulgaria kutoka Ujerumani mwaka uliopita, lakini aliendelea kubaki nchini. Kundi linalojiita Dola ya Kiislamu lilikiri kuhusika na shambulio hilo. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Site FM. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina.
Super.